Bwana Yesu asifiwe. Wiki hii ndani ya CGM4 Online TV tutakuwa na
Lakini Moses Kulola ni kichaa wa Yesu kwa kuinena Injili. Haogopi, haogopi na hana upendeleo. Hunena Injili kwa wote, huwaombea wote. Hana uso, hana imani ya tofauti na mwingine. Haulizi dini ya mtu, haulizi. Moses Kulola hutazama kila yeyote mwenye kumtaka Mungu juu ya shida yake, wala hutasikia akakuuliza una dini gani. Dini haiokoi, dini haisaidii. Tangu uwe nayo haijakupa hata senti 5, hata haijaja kukufariji ukiugua. Dini haijaja kukusalimu, wala haijakufundisha neno la uzima, na ndio imekuua kabisa. Lakini Yesu yu hai. Yesu ni uzima. Hata makata anajua, hata shetani anajua, hata anajua, pepo anajua, majini wanajua. Haleluya, haleluya! Majini, shetani, wana. Oh, haleluya! Wanajua, wanajua, wanajua. Haleluya! Tunapenda kwa Mungu. Shangilia kwa mako, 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 mako. Misa, sala yoyote, maombi hayabadilishi mtu. Kwanza huyu unasali juu ya maiti, ile roho imeshatoka zamani. Sisi wachungaji kwa kusali kwenye maiti tu. Huyo mtu huyo alikuwa mwema, mwaminifu, alitoa hivi na hivi, hata alipokaribia kufa alisema maneno haya, mwiteni mchungaji. Alipokawa mchungaji akasema kwa herini, akapunga mkono, akafa kwa neema ya Mungu. Maneno yako tu. Yeye yuko jehanamu. Mungu hana upendeleo. Anayepokelewa mbinguni ni huyu. Unapenda niseme? Napenda nikwambie, anayemkiri Yesu mbele ya watu akiwa hai, si aliyekufa. Sihubiri injili bura bura, naihubiri injili wima na kumwambia binadamu wima asinishitaki mbele ya Mungu kwamba sikumhubiri hai, ataingia mbinguni au atakwenda kuzimu. Hizi sala zetu ni matungo tu, tumetunga sisi katika theology zetu ili kuwafanya hivi wasiojua, kuwafukia fukia na afu na kudai sadaka juu yao. Tunakula hamtuoni, tuna vitambi. Halo, vitambi tunavyo ili tuwaletee tu sala za bura bura kukupoteza. Amekwisha kwenda mbinguni. Unaona na watu wengi, hii huyu ni mtu wa Mungu. Mungu hayumo. Yesu Kristo alizikwa na watu hawa wawili, wawili tu. Yesu akazikwa, Yusuf na Nikodemo wakamzika Yesu. Kaburi liko Jerusalem mpaka leo. Huyu huyu Yesu ndiyo shahidi wa dhiki na tabu za wanadamu, maana na yeye alijaribiwa kama tunavyojaribiwa. Hatuwezi kujitetea kamwe. Lililobaki ni kuungama. Lazima kutubu tu, lazima uitubu hata hiyo imani, lazima utubu hata wokovu ulio nao, maana umejaa mavumbi tu. Hakuna mtu aendaye juu ameokoka huko ana hasira, na hasira yako ni nyingi mpaka inakufanya usisamehe, mpaka hata unatetemeka, mpaka umekataa hata kuachilia, mpaka unashtaki na mahakamani. Hakuna kwa Mungu kushtakiana. Huwezi kumshtaki nduguyo. Ikiwa umemshtaki nduguyo na upo hapa, kaifute kesi. Sema, nimekusamehe ndugu yangu, siwezi kukushitaki tena, maana namwogopa Mungu mkuu ambaye anakuja hivi karibuni. Nataka deni hili ulilonikopa na umeshindwa kulilipa, Mungu wangu atanilipa. Lakini wewe ndugu yangu, nimekusamehe, wala usiwe na woga tena. Fanyeni hivyo nanyi mtafanikiwa. Bila hivyo mbingu inafichwa, itafunika macho na itakuacha mlangoni nje. Huyu Yesu anayekuja tumpokeeje? Na baada ya hapo ndipo hukumu zitawekwa, vitabu vitatu vitafunguliwa. Wote tumesimama mbele ya Mungu, na wote waliokufa katika dhambi nao wamefufuliwa mara ya mwisho. Na ndipo kiti cha enzi kitawekwa, na meza itawekwa, na vitabu vitatu vitafunguliwa: kitabu cha uzima, kitabu cha matendo, Kitabu cha hukumu. Kama hauko huku, uko huku. Kama hutahukumiwa, unawekwa uzima wa milele. Majina yataitwa fulani, naam. Ndipo hapo utachekelea na itakuwapo pale aibu. Wengi watainama kwa aibu. Duniani ulitukuzwa, duniani ulipigiwa magoti. Leo na wewe umegeuzwa uwe aibu. Ni bora sasa hivi uwe aibu ili uje utukuzwe na Bwana Yesu mwisho. Jitahidi kupita ule mlango mwembamba, ukashuke mwenyewe chini, ukajikane mwenyewe, ukavunje magenge yote, ukamjue Yesu Kristo ni nani. Akikuuliza mtu, sema ni Mwokozi. Kazi yake ni kuokoa. Ndio utaitwa Mwokozi. Mwana wa Mungu aliye juu lazima akuokoe. You wokovu, wokovu, full stop. Lazima upate wokovu. Bila wokovu lazima jehanamu. Hakuna kuzuiliwa kamwe, wala wa kukuombea kama nilivyosema jana. Hakuna sijui nani fulani uniombee, haipo. Omba sasa. Kila mmoja atatazamia asimame amalize kujibu maswali atakayoulizwa na Mungu juu ya maisha yake mwenyewe. Hakuna wakili wala advocate yoyote wa kukutetea. Haleluya! Hii ni habari njema iletayo amani kwa waliookoka. Ni haisaidii chochote, wokovu unasaidia. Kwa hiyo mimi nimeokoka, wala situpwi jehanamu. Kuokoka maana yake ni kutohukumiwa, sio ulokole. Mimi sio mlokole, wewe ndio mlokole. Lakini mimi nimeokoka, Yesu ameniokoa, ameniokoa, nimeokoka. Sidaiwi na Mungu kwamba nimeacha hiki. Sina shida, sina mashaka, sina wasiwasi, dhamiri yangu inanipa hiyo. Na Jerusalem, na nayo nyumba juu, nitaingia na kuikaa, na nitasema Yesu asante kunipa hii, nilistahili. Maana nilipokuwa duniani nimepigana wewe, nimevipiga vita vile vigumu, nimeshindana na ibilisi miaka yote, tangu ujana wangu usioijua dunia. Ujana wangu umeishia kwa Yesu. Ujana wangu ni hivyo mpaka uzee, miaka zaidi ya 70. Nampa Mungu si nitamwambia Mungu nilipe taji, nilipe. Niliteswa duniani kwa ajili yako, naitaka nilipe. Yesu hataniona hili ni kichaa, hili nililipe, kwa maana mimi ni kichaa. Ukiniipa kichaa nitakuuliza kichaa gani unaniita? Maana ninavyojua ni wapo vichaa wanaokota makopo kama chokola, makopo kwenye majalala na machakula huko na manguo machafu machafu, na si analie kichaa anakaa hapo hapo anakula hapo hapo. Lakini Moses Kulola ni kichaa wa Yesu kwa kuinena Injili. Haogopi, haogopi na hana upendeleo. Hunena Injili kwa wote, huwaombea wote. Hana uso, hana imani ya tofauti na mwingine. Haulizi dini ya mtu, haulizi. Moses Kulola hutazama kila yeyote mwenye kumtaka Mungu juu ya shida yake, wala hutasikia akakuuliza una dini gani. Dini haiokoi, dini haisaidii. Tangu uwe nayo haijakupa hata senti 5, hata haijaja kukufariji ukiugua. Dini haijaja kukusalimu wala haijakufundisha neno la uzima, na ndio imekuua kabisa. Lakini Yesu yu hai. Yesu ni uzima. Hata makata anajua, hata shetani anajua, hata anajua, pepo anajua, majini wanajua. Haleluya, haleluya! Majini, shetani, wana. Oh, haleluya! Wanajua, wanajua, wanajua. Haleluya! Tunapenda kwa Mungu. Shangilia kwa mako, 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 mako. Hii ni habari njema iletayo amani kwa wote. Nikikuletea katika siku ya mwisho ya kukuaga. Nimehubiri siku zote hizo 8, sijui 7. Sema Yesu nakupenda. Wiki yote dhambi zangu zimesamehewa, nami ni wako. Nimetambua namna Kutotunza dhambi, kuziacha dhambi na kuhamia kwako na kufanya makao kwako. Kwa kuwa umenifundisha hayo, yasitoke ndani yangu. Nasema hayo mbele yako kwa jina la Yesu mwanao. Hata magonjwa sitaki yarudi, hata pepo, maimuno, makata, majini yanayotoa, majini ya kike ambao ni makahaba, ni makatili, siyataki tena, siyataki tena. Nataka Yesu, Yesu mwanao awe uzima wangu. Mimi ni mzima, nimeponywa, nimeokoka, sina shaka, nitatembea na wewe kwa jina la Yesu. Funika macho ukiinua mikono hivyo hivyo. Kwa jina la Yesu Kristo akuijie. Na anakuuliza yale masazo ulio nayo, maana watu hula na kusaza. Umekula neno la Mungu, umeyasema kwa Mungu, mengine umesaza. Au watu ambao hawakuja siku zilizopita uliwasaza nyumbani. Sasa yale masazo yaliyokuwa wamesalia nyumbani, jione wewe hauko mbali na Kristo. Huu ni wakati wa kumrudia Yesu. Dunia itakusaga hata utaonekana, wala usitamani mtu akupende.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika Bwana huzuni zetu. Tulidhani amepigwa na kuteswa na Mungu, bali kwa makosa yetu alijeruhiwa Bwana. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika Bwana huzuni zetu. Tulidhani amepigwa na kuteswa na Mungu, bali kwa makosa yetu alijeruhiwa Bwana. Kama kondoo tulikuwa tumepotea, kila mmoja kageukia njia yake mwenyewe, lakini kwa damu ya Yesu tumewekwa huru sasa, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tulikuwa tumepotea, kila mmoja kageukia njia yake mwenyewe, lakini kwa damu ya Yesu tumewekwa huru sasa, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alijeruhiwa Bwana, alihukumiwa Yesu mbele ya Pilato, Yesu alihukumiwa. Alijeruhiwa Bwana, alihukumiwa Yesu mbele ya Pilato, Yesu alihukumiwa. Kama kondoo tulikuwa tumepotea, kila mmoja kageukia njia yake mwenyewe, lakini kwa damu ya Yesu tumewekwa huru sasa, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tulikuwa tumepotea, mmoja kageukia njia yake mwenyewe, lakini kwa damu ya Yesu tumewekwa huru sasa, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alionewa lakini yeye
Alinyamaza kimya.
Walimvika taji ya miiba,
Alinyamaza kimya.
Walimvika taji ya miiba,
Alinyamaza kimya.
Mwokozi Yesu kanyenyekea,
Alinyamaza kimya.
Ili tupate kusamehewa,
Alinyamaza kimya.
Aliubeba msalaba,
Alinyamaza kimya.
Kuelekea Goligota,
Alinyamaza kimya.
Walimvika taji ya miiba,
Alinyamaza kimya.
Mwokozi Yesu kanyenyekea,
Alinyamaza kimya.
Hakufunua kinywa chake,
Alinyamaza kimya.
Ili tupate kusamehewa,
Alinyamaza kimya.
Aliubeba msalaba,
Alinyamaza kimya.
Kuelekea Goligota,
Alinyamaza kimya.
Walimvika taji ya miiba,
Alinyamaza kimya.
Mwokozi Yesu kanyenyekea,
Alinyamaza kimya.
Hakufunua kinywa chake,
Alinyamaza kimya.
Ili tupate kusamehewa,
Alinyamaza kimya.
Aliubeba msalaba,
Alinyamaza kimya.
Kuelekea Goligota,
Alinyamaza kimya.
Walimvika taji ya miiba,
Alinyamaza kimya.
Mwokozi Yesu kanyenyekea,
Alinyamaza kimya.
Hakufunua kinywa chake,
Alinyamaza kimya.
Ili tupate kusamehewa, kimya.
Alinyamaza
Naitwa Pendo Nicolaus, naangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.